KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, tunasema hello, mambo vipi Tanzania? Unaambiwa hii hapa ni KASACO Media. By the way, kwamba nafikiri kwamba umewaona watu ambao wametutembelea hapa hii leo ni wanamitindo HD au vipi? Nafikiri kwamba wamepoa kama jinsi walivyo. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media ili mradi uwe wa kwanza kupata update zetu kwa kila siku inayoitwa leo. Naona mmepoa wanangu, au vipi?
Thank you.
Kama kaa.
Nyama.
Anaitwa Teigola. Mambo vipi kaka?
Uhakika sana.
Uko fresh? Kama kaa.
Ndio.
Anaitwa Van Tolo.
Ebani.
Mishe vipi mzee?
Freshi.
Uko poa? Kama kaa.
Tunamshukuru Mwenyezi.
Umepoa. Siku nyingi mzee baba hatujaonana.
Ya, ndio hivyo blaza, majukumu.
Majukumu.
Yeah.
Ila pole sana kwa sakata ambalo lilitokea, by the way, kwamba mpaka sasa hivi bado uko salama.
Namshukuru Mungu mwenyewe kwa sababu yashapita.
Yashapita. Anaitwa Bruno.
Ya unyama tunaungaunga unyama kaka.
Inakuwaje? Kama kaa. Mishe vipi? Karibu KASACO mzee.
Asante sana.
Au vipi? Anaitwa Bullion Tajiri.
Ndio kaka.
Mishe vipi?
Ah, shwari.
Kama kaa. Mambo anaenda.
Sana.
Naona umepoa sana. Hivi kofia ulovaa shilingi ngapi ndugu yangu?
Hamna mbaya. 12,000 kaka.
12,000. Hivi kizidi shilingi ngapi kofia huwezi kununua?
Nikizidi. Ah, kwa upepo wangu mimi nanunua chochote kile.
Chochote kile. Kwa hata ikiwa cheni ya milioni 2 unaona.
Kwa sababu
Kwa sababu anaitwa Teigola. Mishe vipi mzee?
Uhakika.
Kama kaa.
Sana.
Okay, tunapoizungumzia wanamitindo HD, by the way kwamba tunazungumzia kitu gani?
Wanamitindo HD yaani ni kundi ambayo imejitokeza kwa kufanya kazi ambazo zipo, maana tunaona vijana wanapiga kazi lakini hawaelewi wanafanya nini.
Yeah. Mnafanya nini? Okay.
Yeah,
Kwa hiyo tuseme kwamba mnafanya kile kitu ambacho kinaendana na jina lenu au vipi?
kweli kabisa. Na maana sisi ndio tumechukua jina la models wote.
La models wote wa hapa nyumbani.
Ndio sababu tukaipatia wanamitindo.
Okay, twende kwako Teigola. Tunapozungumzia wanamitindo HD tunazungumzia kitu gani?
Na lenyewe linaeleza kila kitu, mitindo ni nini na hawa ni watu wa aina gani.
Na ni watu wa aina gani?
Nafikiri sasa hivi kambi bila hawa vijana haiwezi kutoboa sasa hivi. Kama ni akina Nyago lazima watafute, kama ni akina nani wote lazima watafute kwao, ndo wana mitindo wanaomiliki kambi.
Kuna baadhi ya ile kitu ambayo waga sometimes watu wanazungumza kwamba kuna msanii akishaandaa kitu chake nini vitu kama na hivyo, na nyinyi pia mnahusika kwenye kumvisha msanii. Hivi labda ishawahi kutokeaga msanii gani ambao mshawahi kufanya kitu kama na hicho alafu mkafanya chochote mkaja kwenye mkataba afu mkalipa chochote?
Ni wengi sana tu, ya zaidi hata ya tano, na kazi zao wanazozifanya kila mtu anaziona kama kawaida, na sio kuvisha, tuna idea fulani fulani nyingi
Ni wengi sana. Kama kawaida. Na idea. Kwa hiyo tuseme kwamba sometimes kuna baadhi ya teki zingine nyinyi mnahusika kwenye kutoa idea.
kama kawaida.
Kama kawaida. Hivi tuzungumzie hapo kwanza kwako Van Tolo. Hivi ni msanii wa design gani akija akileta labda tuseme kwamba tenda kwamba bwana naomba tufanye kazi ambao wewe huwezi kufanya naye kazi?
Bro, inatokana kwa sababu kila msanii anakuja kwa malengo yake na kila msanii anakuja kwa kipato chake, na pia inatokana na ngoma yenyewe. Sasa labda kuna ngoma anaweza kuomba, sasa mimi nikaona hii hapa siwezani nayo. Kwa hiyo kila kitu kwanza kinatokana kwanza na kukiangalia, unaangalia je, hichi kitu kipoje, kwa na mimi naweza nikaanzia wapi. Yeah.
By the way, katika siku zilizopita hapa nyuma ulionekana katika video ya Vibration au vipi? Katika zile teki inaonekana kwamba sometimes labda mlihusika mle ndani kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo mlikuwa mmesha post na zilionekana idea zake mle ndani. Kwa hiyo mlihusika kwenye kutengeneza zile idea katika ile ngoma Vibration au vipi?
Mimi naweza nikasema kuwa kwa watu ambao wanapiga picha na zinawalipa hapa kambini, naweza nikaweka kundi letu mbele au naweza nikaweka kundi letu kipaumbele, kwa sababu tunapiga picha kwa malengo. Hatupigi picha ili tuposti tu na tulale. Tunapiga picha kwa malengo, na hayo malengo yenyewe ndio hayo msanii anaweza akaona akasema hii idea nimeikubali, inawezekana ikashiriki kwenye ngoma yangu, basi inabidi akutane na CEO waelewane, ajue cha kufanya.
Okay, jana kuna picha ambayo mliposti by the way, tuzungumzie kwanza hapo au sio? Ni picha ambayo ilileta taharuki kubwa sana kwa sababu Wanamitindo HD ni moja kati ya kundi ambazo zipo trending kwenye mitandao ya kijamii mpaka right now, au vipi? Na katika picha ambayo mlioiposti jana ilikuwa imeundwa na wanamitindo HD watu 7.
Yeah.
Lakini by the way naona hapa tupo watano. Hii imekaaje?
Yeah, wanamitindo tupo 7. Lakini kuna mablaza fulani hawapo hapo mambeleni huko.
Wapo mambeleni.
Yeah.
Kwa hiyo tuzungumze kwamba wanamitindo HD mpaka sasa hivi mna connection mpaka na watu wa Ulaya.
Ni hakika kabisa.
Hivi wao ndo walikuja kutafuta connection au nyie ndo mliwatafuta ili mradi kuwapa connection na kupiga picha?
Hapana, hatujatafuta. Sema vitu vyetu vinakushawishi wewe kutupenda sisi.
Kwa hiyo kutokana na kazi ambayo mnaifanya sometimes ndo wakaamua kwamba mfanye kazi pamoja.
Yeah, kweli.
Au sio? Kuna ile make and questions ambayo ilikuwa katika ile picha ambayo mlioiposti sometimes pale mliweka baadhi ya ulizo pale kwamba ni nani anakuja, au sio? Hebu tupate nafasi ya kuja kuwajua ni kwamba ni kina nani ambao tulikuwa tunawasubiri katika kundi letu la Wanamitindo HD.
Hilo swali nalijibu mimi. Ni kwamba mumetuzoea tukiwa wawili, tunapiga picha tukiwa mtu mbili hapa kambini. Ina maana wengine japo walikuwa wanapiga lakini mlikuwa mwafahamu kama wapo kwenye kundi letu. Lakini ndio maana leo tupo rasmi mbele ya kamera za Kasaco TV ili watu wafahamu wana mitindo ni wakina nani. Ndio maana zile questions pale zinauliza je, ni nani anakuja? Kwa hiyo ndo hawa hapa mnaowaona hapa.
Ndio hawa wanaonekana.
Ya, kama kijana wetu hapa ambaye hujamtaja jina muda mrefu sana.
Au sio?
Huyu hapa anaitwa Young John.
Young John.
Ya, ni kwamba huyu bado ni mgeni na tunamtambulisha leo rasmi kuingia kwenye Wanamitindo HD. Ina maana kazi zitakazofuata huko nyuma za kundi mtakuwa mnamuona.
Kuna mwingine ambayo labda hatujamtaja, Teddy Gola. Ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao mnapiga picha nzuri sana ambazo zinakwenda viral kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi. Imekuwaje tena ndugu yangu kwenye Wanamitindo HD?
Haya, umeuliza vizuri na swali lako nitalijibu kulingana na ulivyouliza. Kuja kwenye kundi sio vibaya. Kwanza kazi zangu nilikuwa najitegemea mwenyewe na mpaka sasa najitegemea mwenyewe. Kwa hiyo niliona hawa ni vijana ambao wanaweza. Na tukatafutana tukatengeneza mazingira kwamba tuwe kwa pamoja. Ila kwa picha za hapa kempo waga spidi, unajua kazi zangu mwenyewe. Ila nikiwa Dar es Salaam waga nawakilisha na wenyewe wanawakilisha hapo na Marekani wanawakilisha Marekani. Lakini wote tuko pamoja kwenye kundi.
Kwenye kundi moja. Okay, tuzungumzie kwanza hapo. Hivi unahisi kwamba labda ni faida gani ambazo unazozipata kwenye upigaji wa picha kutokana na jinsi ambavyo special kama jinsi ninavyoongelea mambo ya upigaji wa picha ambavyo kama jinsi ulivyo kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani?
Sio kwa hapa nyumbani tu, mpaka Marekani, Canada, Australia, Sweden.
Dunia mzima.
Naweza nikavaa nikapiga picha. Vijana ni wengi ambao wanaingia ndio, lakini picha yangu itatembea sana. Naomba hicho kiatu alichokivaa jamaa nakihitaji. Watanitafuta wenyewe tu. Kwa hiyo ngoma umetoa wapi? Namuelekeza fika sehemu fulani utakipata. Oh, hizo kodi nazipata wapi? Ingia sehemu fulani utazipata. Kwa faida ni nyingi.
Hivi okay, hivi mtu labda ambaye anatutazama mpaka sasa hivi, sawa, labda akitamani kuwa kama nyinyi, anatakiwa azingatie nini au ni vitu gani anatakiwa afanye ili mradi awe kama nyinyi?
Mambo ni mengi sana ya kuzingatia na vigezo ni vingi sana.
Acha hilo swali lijibu hapa.
Kwa sababu gani? Inatakiwa kwanza wewe mtu ambaye umejielewa.
Ndio.
Uwe kwanza mvaaji wa kodi kali, vitu special, na maana sio vitu vya kufanana fanana watu wengine.
Yeah.
Ndio maana wanaitwa wana mitindo HD. Na maana HD ni kama quality. Ukimwangalia mshikaji kazi zake anaga mpinzani, na maana akikaa chini akiwaza idea yake na akiibuka, lazima wote mtasema kwamba amewazaje tena huyu?
Umewazaje, idea gani
Amezitoa wapi? Anaibia kwa kwenye movie za Korea au wapi?
au za wapi?
Akili zake tu akiwa analala anaota mara nini yupo nayo kwa.
Okay, Bruno.
Eh.
Unaonekana wewe ndio mtoto mdogo sana
Mkatoto ketu.
kwenye hii Wanamitindo HD au vipi?
Mimi ndo last born.
Ndio last born, ndio mtoto wa mwisho.
Yeah.
By the way kwamba kwenye Wanamitindo HD wewe ni kama nani? Au na wewe pia waga sometimes unatoa idea vitu kama na hivyo?
Kwenye Wanamitindo HD. Tuseme yani mimi nina mchango mkubwa sana hapa. Yaani mimi ni mpiga picha lakini kwa sasa hivi sipigi picha. Yaani mbaki kama anani support.
Piga picha. Supporter.
Yes.
By the way, kuna baadhi ya picha zako ambazo pia zilikuwa zipo trending kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Yeah.
Ukiwa unatengeneza kama vile album fulani au kama movie fulani hivi.
Yeah.
Hivi ile kitu ulikuwa unatengenezewa na mtu au ulikuwa unafanya peke yako?
Ile kitu ni Mawazo, so unajua hii kitu inahitaji nani uwezo wa kufikiria mbali. Yaani unawaza mbali, unawaza nikija na hiki kitakuwa tofauti na wengine ndio. Yaani ni mawazo.
Kuna ile sometimes waga inazungumzikaga, watu wanasema kwamba ukiwa tayari ukishajua kwamba unajua kila kitu, basi umekuwa huwezi kujua chochote ambacho kinachoendelea, au umekuwa ni mvivu sana wa kufikiria. Au naamini katika hilo?
Hamna, siamini.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiwa umeshajua kitu fulani, kwanza mtu ni yule mtu ambaye anakuwa anachangiza mawazo na watu wengine, kama nani Vantolo hapo. Vantolo anaweza kana kitu chake, yeye anavyokiona kinakuwa ni kikubwa, lakini inabidi amfuate Bilioni aweke mawazo, anabidi anifuate mimi niweke mawazo au blaza kama hivyo.
Kuna picha ambazo tulikuwa tunazisubiri za Van Tolo, au sio? Ukawa umeleta taharuki kubwa sana kwamba watu wafunge nini kitu kama na hicho hapo sawa. By the way, yani kitu kama na kile pale, labda tuzungumzie kwa hapo Van Tolo. Sometimes yani ni kitu gani ambacho ulichokifikiria ili mradi mpaka ufanye kitu kama na kile pale kutokana na zile picha ambazo ulizipost siku hiyo?
Ni kwamba ile pale ilikuwa ni mojawapo ya promotion. Unajua kila kazi nzuri inabidi iende na promotion. Na unapo promote kazi yako vizuri, na ndio gisi na kazi yako itakapokuwa vizuri zaidi. Ya maana vitu vingine watu tunaiga hata kwa wasanii wa hapa nyumbani. Ukimfuatilia kama msanii ambaye ni Nyagomeni, huwaga ana kitu cha kupromote, yani hiyo nyota anayo. Sasa kwenye kupromote kuna idea nyingi sana za kupromote. Ndio nikawa nimetumia idea mojawapo ambayo ndio ile pale. Sema sasa ikawa imetembea ambapo mimi nilikuwa sitegemei. Ndio ikawa imeleta taharuki kubwa sana kambini. Kwa hiyo namshukuru Mungu havikufika sehemu yoyote, labda serikalini, labda kwenye ofisi za mkoa makazi. Na maana yote yaliishia humu humu kambini. Yani naweza nikasema kwa haikufika sehemu yoyote kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna wale watu walikuwa wanaona picha zangu nikiwa nimefungwa, wanafikiri labda ndo nimefungwa kweli. Lakini hizi zilikuwa ni picha. Sasa wewe unaendaje kufungwa kasura afu upigwe picha wa post?
Yeah.
Ni kitu ambacho hakipo.
Ni kitu ambacho hakipo.
Yeah.
Twende na Young John au vipi nakuaje Asake?
Yeah. Sawa, kama kawa.
Kama kaa.
Yeah.
Sauti baba.
Sauti.
Uko poa?
Yeah, poa.
Mishe vipi?
Mungu anasaidia.
Kwa wewe mwanangu, wewe role model wako Asake au vipi? Yaani kwa haraka haraka nikikuangalia ni kama Asake Asake.
Yeah. Yeah. Ndio mtu mimi nakuwa namkubali.
Ndio mtu ambaye unamkubali
Yeah, kwa wasanii.
kwa wasanii. Kwa hiyo ukaamua kwamba umkubali na uchukue muonekano wake au vipi?
Yeah, kitu kama hicho.
Tutakuja kuchora katuni. Au ndo hatujafikiria?
Tayari anayo. Yaani hapo bado ni mwanzo hivi, hii hapa ndio ya mwanzo.
Ndio mwanzo kabisa.
Zitakuja kuwa nyingi maana Asake mwenyewe alisema ni ndoto yake.
Ndoto yake.
Yeah.
Kwa hiyo tumeanza na hiyo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuona tatu mpaka usoni.
Ikiwezekana inshallah Mungu anaweza akasaidia.
Ikiwezekana. Mungu akasaidia. Nimeona umekula bonge la bwanga mzee baba.
Ya kawaida.
Hivi kizidi shilingi ngapi huwezi kununua suruali?
Ikizidi shilingi ngapi?
Huwezi kununua.
Ni yote tu.
Yote.
Yeah.
Hata 100,000 unapita nayo. Ili mradi maokoto akikuwepo.
Ndio.
Labda ikipungua.
Yeah. Labda ikipungua chini ya 37 ndio siwezi.
37 huwezi.
Yeah.
By the way, kwamba ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tunawasubiri kwenye Wanamitindo HD. Anakuja au sio? Na ndo wewe tumeshakuona Mr. Asake Young John au sio? Kwa hiyo ni kitu gani tutegemee kutoka kwako kwenye kundi hili?
Mtegemee vitu vingi tu kutoka kwangu, maana kazi zipo nyingi.
Kazi ipo nyingi.
Kazi zipo nyingi sana.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye Wanamitindo HD sometimes wewe una kazi zako ngapi ambazo tayari umeshazitengeneza tokea umeingia?
Pia nimeingia nina kazi tatu.
Kazi tatu.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kuziona lini?
Mtegemee kuziona Jumapili, but sijui tarehe.
Hujui tarehe.
Jumapili next week.
Jumapili next week.
Yeah.
Au sio? Okay, bwana, kama jinsi nilivyokuambia, hii hapa ni Wanamitindo HD, moja kati ya kundi ambalo ni wanafanya vizuri sana kwenye masuala ya upigaji picha nini vitu kama na hivyo hapo. Bwana, kama jinsi unavyowaona wapo mtu saba. Wale ambao tulikuwa tunawasubiri ndio hawa kama jinsi ambavyo mnavyowaona. Van Tolo, kuna kitu gani tusichokijua kutoka Wanamitindo HD?
No. Da, sijui hilo swali nijibuje. Yeah.
Unajua sometimes kuna ile kitu ambayo watu tunaweza tukatamani tujue kwamba Wanamitindo HD, sawa, ambacho nyinyi mnakifahamu, lakini by the way kwamba kuna baadhi ya watu wengine ambacho hawakifahamu. Ndio kitu ambacho tunatamani tufahamu.
Da, labda nisaidie kujibu sio hapo.
Sasa hicho kitu kikiongelewa hapo si watakifahamu.
Ah, no, ni vizuri ameuliza, labda sasa wengine ambao wanakielewa sasa ndo wajibu. Yeah.
Twende kwako tena.
Uliza swali ndo nijibu tena.
Kwamba ni kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwa Wanamitindo HD ambacho tunaweza tukatamani tukifahamu kutoka kwa.
Ni vitu vingi ambavyo mfahamu tu, ila nitawapa Kidogo tu kuhusu swala la pikipiki ambazo zimetamba kempo.
Yeah.
Hilo swala lipo mezani, halina miezi miwili mbeleni. Kama alivyo mtu saba na kila mtu atakuwa na chuma chake.
Na chuma chake.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo by the way, sio muda mrefu Wanamitindo HD tunaingiza vyuma
Kama kawaida saba kabisa.
7.
Itakuwa ni foleni Kasulu.
Foleni Kasulu, au sio?
Bana.
Mpaka Manjenje ajue kwani anakuja nani huko.
Anakuja nani? Kwa hiyo by the way kwamba zitakuwa za biashara za kutembelea.
Wanaambia wanamitindo hao za kutembelea.
Za kutembelea.
Yeah.
Big up sana kinoma, naona tunazidi kupiga hatua. By the way kwamba labda tuzungumzie hapa, sawa, ni labda msanii anaweza akatamani kwamba afanye na nyinyi kazi. By the way kwamba ni shilingi ngapi ambayo anatakiwa kuiandaa ili mradi afanye kazi na Wanamitindo HD.
Blazo. Hiyo tuwezi tukaongelea, lakini ni mazungumzo na Selo na kazi jinsi ilivyo.
Kwa hiyo tuseme kwamba msanii mnatakiwa mkae chini mzungumze alafu mkubaliane.
Ni kweli kwa sababu sisi tunafanya kazi nyingi sana kwenye mavideo, kwenye mamovie, tofauti na muziki hata kwenye mamovie. Sasa ni maongezi binafsi.
Na inatokana na kazi
Inatokana sasa.
Na kazi yenyewe.
yenyewe cause ya kwa kuna kazi unaweza ukakuta labda ni nyepesi kuliko, labda haihitaji vitu vingi, kwa mazungumzo lazima yawepo. Kuna ingine unakuta inahitaji vitu vingi, labda inatakiwa uje 1 2 3, umefanya hivi umefanya hivi. Kwa hiyo yenyewe lazima mazungumzo yawepo. Na kuna labda kingine unaweza ukasema hii idea yako nataka niinunue ionekane kwenye mziki wangu. Hiyo yenyewe siwezi nikaificha na kuga ni 50,000. Kununua idea yetu tuiweke kwenye mziki wako, sisi tuje tukusaidie kama kuiboresha. Ya hiyo ni 50,000.
Okay, kuna wasanii wengi sana wa hapa nyumbani kwetu, lakini Wanamitindo HD imekuwa ni mmoja kati ya watu ambao mnafanya sana kazi na Nyago. Hiyo imekaaje?
No, sio Nyago tu. Ni wasanii wengi, bali Nyago ndo msanii ambaye anaachia sana.
Mnafanya naye kazi sana vitu kama hiyo.
Ni kwamba yeye kwanza anajua umuhimu wetu. Na anahitaji kila ngoma anayoitoa iwe trending. Na anatakiwa hii ngoma anahitaji iwe trending, kwa anatakiwa madogo awepo.
Watoto wazima.
Ya, kwa unakuta yeye ndo anajua umuhimu wetu kuliko labda wengine ambao hawajui kufanya kazi na sisi. Na yeye huaga anatoa ngoma nyingi sana kuliko wasanii wote. Kwa lazima utaona eti labda ni yeye.
Wasanii.
Kwa mfano Kizoboi anaweza akatoa ngoma 2 kwenye miezi 6. Lakini Nyago miezi 6 baba, kila mwezi na ngoma yake.
Kila mwezi na ngoma yake.
Ya, kwa unajikuta kwenye miezi 6 yeye ana ngoma 3 ambazo tumo. Kwa unaweza ukaona labda tunafanya naye kazi sana, lakini ni wasanii wote.
Okay, tuzungumzie hapo hapo. Hivi ni msanii wa design gani ambao Wanamitindo HD hamwezi mkafanya naye kazi?
La, sijui.
Hamjui.
Sijui. Ya. Wapo lakini sijui.
Wapo lakini hamjui. Okay, by the way, sometimes kuna baadhi ya zile changamoto ambazo mnakumbana nazo. Unajua kila kitu ukiwa unafanya sometimes huwaga kuna zile changamoto ambazo mnakumbana nazo. Hivi ni changamoto zipi Taigola tokea umejiunga na Wanamitindo HD sometimes ambao unahisi kwamba hii hapa kali?
Changamoto ni nyingi, sema kwenye masuala yao ambao wanachukua mara nyingi waga sipo kempo, waga nipo nje na kempo. Kwa hiyo waga wanapigia simu kwanza, kuna 1 2 3. Tuondoke nao au vipi? Naambia ondoke nao, tuongee nao kila kitu tumalize. Ila tu nilisikia kwa juu juu kidogo, sababu sijauliza kuhusu Joshua Promise ambaye kutoka Marekani kuja hapa.
Yeah.
Aliwahitaji alafu akawa anawadharaulisha tena hadharani, sijui hamjui chochote, mara nini, mara nini. Kulipa ile ikawa vigumu, ila hawajaniambia vizuri sana kuhusu hilo swala.
Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo zimejitokeza siku hizi.
Yeah.
Okay, bwana, kama jinsi nilivyowaambia, hao hapa ni Wanamitindo HD, ila asante kwa wale ambao wamesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco Media ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu mtu mbabi Robert. Katika kila siku inaitwa leo anazidi kunifanya nazidi kushine ndani ya Kasaco Media, ila kwenye mic ni Ushi Gang, lakini wewe unapenda sana kuniita Mr. Simba like au sio? Alafu sisi tunaishi nao. Au unasemaje? Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco Media, tunaanza na Vantolo, alafu tunamalizia na Taigola, alafu tunakuja kwa CEO Wanamitindo HD.
Ya, kwa ujio huu wa kundi hili la wanamitindo, wakae wajipange au wakae wasome. Maana tuna vitu vingi sana au tuna mabomu mengi sana. Wengi hawafahamu kundi la Wanamitindo HD. Waingie kwenye mitandao yote, waandikie Wanamitindo HD, wafuatilie kazi zetu. Maana zipo nyingi ambazo hawazifahamu, wanajua kufuatilia labda mimi huyu hapa huyu hapa, ila kule kuna zingine zimejificha hawazijui. Yeah. Yeah.
Twende kwa Taigola.
Pia naweza nikaongelea tu masuala mawili kwamba watu wajipange, sasa hivi tupo vizuri katika njia zote zile. Kwa hiyo kati ya Jumapili au Jumatatu kuna kazi inakuja, kwa wajiandae kupokea. Ila
Bango linakuja tena lingine na lingine tena.
Linakuja tena lingine zaidi ambalo lilikuja likatamba mpaka kwa makazi, sijui watu wote mfunge vitu vyenu vyote.
Au sio?
Kwa hiyo mjiandae tena, bango linakuja kati ya kesho au kesho kutwa.
Yeah. Kesho au kesho kutwa bango lingine tena.
Yeah.
Au sio? Bullion.
Brother.
Neno moja kwa watazamaji wa KASACO Media na
Wanawakaze sana. Yeah, wakaze sana.
wakaze sana. Au sio? Bwana, kama jinsi ulivyoambiwa, unaambiwa kwamba mjiandae tena, mfunge milango au vipi? Yaani kama training kama jinsi ilivyokuwa na training zingine zinazidi kuongezeka. Hao hapa ni mitindo HD. Nafikiri kwamba peji zao kwenye mitandao ya kijamii zimejazana kama zote. Kwa hiyo usikose kuwa follow, usikose kufuatilia kazi zao katika kila kitu ambacho wanachokifanya. Au vipi? Kwenye mic ni Ushi Gang, lakini wauni wanapenda sana kuniita Mr. Timberland. Alafu wana sisi tunaishi nao kama jinsi nilivyokujuza. Sawa, usikose kusubscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media ili mradi kuwa na update katika kila siku inaitwa leo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.